Hivyo mdogo, mbona asubuhi asubuhi? Mlango sikufunga kumbe?
Kwa hiyo hiyo ndo salamu na kukaribisha, unanikaribisha hivyo, si ndo maana yake?
Ah, mna mdogo. Karibu.
Adabu gani mbaya hii?
Shikamoo.
Shika mwenyewe kama mali kaeke galani huko ikanunuliwe mwenda azimu. Sasa sikiliza nikwambie kwa makini. Nimekuja nimekuletea hii hati.
We.
Sitaki ukorofi, nikatamo hapo. Sitaki maneno. Nilichokiona usiku jana, maluweluwe ya jana alivyonitokea dadangu mimi kunitisha. Kibanda chenu kauze, kitakuuza wapi Manzese kali yako Kinondoni utajua mwenyewe. Lakini mimi nimeagana nacho. Sitaki tena.
Mdogo, hii kweli yenyewe hii mdogo. Sio kama umebadilisha wewe.
Kwa hiyo mimi ndazimu nikuibia ati ningekuwa sitaki ningekuletea mimi. Si nimekuletea, nilichokiona najionea mwenyewe maluweluwe.
Bidi bana nikague.
Kwa hiyo mimi basi tumeagana. Baada ya kuonekana unanifuata sijui nini, ila tu nakuomba kitu kimoja. Niache kama siku mbili tatu au wiki, nitafute pa kujistiri mimi nyumba yenu ile. Utajua mwenyewe unafanyaje, unapiga bei, unafanyaje nada, utajua mwenyewe.
Kweli sahihi sahihi.
Lakini mimi hapo nimeagana naye. Nimeagana, sitaki, nikatamwa. Ulipilikana?
Sawa mdogo. Sasa sikiliza nikwambie kitu mdogo. Hili jambo hili ulilofanya ni jambo kubwa sana. Hiyo haraki hiyo nimeipenda. Sasa sikiliza. Mimi nikija kupata ubunge, sawa? Mimi nakuahidi wewe nitakujengea nyumba na nitakununulia gari. Alafu pia mamdogo, kwa umri wako uliofikia mamdogo, alafu pia wewe ni mama yetu, unatakiwa ukae nyuma yangu ni support mwanao.
Kulambila wako. Sitaki gari, sitaki sijui ni chamani, wala chamani, wala pikipiki, wala kokoteni, sitaki, nikatamwa. Mimi nabaki na ziki yangu na wewe na starehe yako, si ndio kaya takaya. Mwenzie wale kama utangaia, kama utanyima kuiza nyumba, mtajuana nyinyi wana ndugu. Meno ya mbwa ya umani. Kwa heri.
He? Arabi toba. Yaani unakataa ofa kujengewa nyumba. Wengine wanalala nje. Eh? Wewe unapewa ofa kujengewa nyumba unakataa. Eh. Wewe nzuri, mimi nishapata changu hapa mama. Hebu nizikague tena maana. Sio kama amebadilisha wakague tena hii. Kweli salumu salumu. Sasa uhakika hapa. Hapo hakika. Hapa sasa ni kitu cha kufanya hapa, nafanya jambo langu la maana. Yule ndugu yangu yule.
Karibu.
Asante, shikamoo. Shikamoo mdogo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Mbona kama una mawazo, afu mlango hujafungua? Nini tatizo? Nini shida?
Yaani hapa ninachokuambia Hashimu, nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Abuduli kaka yake kashatindinganya mambo. Ametindinganya kweli. Mpaka sasa hivi mimi nimesaliti. Nimesaliti amri.
Hivi bado anakuumiza kichwa Abduli eh? Eh? Eti mama mdogo. Hebu niambie nini tatizo?
Hashimu. Yote 9, 10 la jana usiku. Nimeona vimbwenga mimi vituko. Dada yangu kabisa kanijia. Aliponijia nakwambia yeye anataka vitu nani hati ile nimpe nani Abuduli.
Mama huyu kakuja ndotoni.
Yaani sio usingizini kwamba nimelota sijalota, nimemwona live hivi kama tunavyoongea mimi na wewe hivyo, kanijia anasema ile hati ile nimpe mwana Abuduli, hati nimpe mwana Abuduli. Mimi nifanyeje? Nimetoa maana ninaona eka eka tu naniandama ng'anya si ndogo, nyumba yenu mtajua nyinyi wenyewe, mimi nitatafuta pa kwenda kujisitiri, maana ishakuwa sasa, ishakuwa galika sasa hivi.
Hivi mama mdogo, huyu mama amekutokea tokeaje? Eh? Kivipi akutokee? Wakati mtu shamzika muda mwingi. Eh? Umesikia wapi mtu amekufa afu akarudi? Hiyo ni michezo mama mdogo. Eh? Hiyo ni michezo Abdul ambaye anacheza. Na akakuchezesha. Kakuchezesha na umeingia.
Na kama Hashimu mchezo mwanangu amenichezea, basi kachezea mchezo huko Bombe, yuko wa Wahindi, huko sio Dar es Salaam hii. Ameniweza kweli na nimempelekea. Mimi sitaki ng'anya, nataka kuishi vizuri. Maisha yangu najua mwenyewe haya. Basi nitajua mwenyewe nitakwenda kustirika kama wapi, kama wapi, pa kivuli, pa jua. Sasa nitafanya sio mnataka nyinyi. Uzeni tu nyumba hii mnavyotaka nyinyi. Sasa hizi mimi nimeshajivua kwa Abuduli, nimejivua kabisa.
Mama mdogo, hivi kwa nikitoka hapa nielekee nyumbani. Sasa nyumbani siendi, naenda kwa Abduli. Sasa mama mdogo, jiandae kutugawania majengo ya serikali.
Kama mimi kwenda Muhimbili ama kwenda kituo cha polisi. Ama yeye kwenda kituo cha polisi, mimi kwenda Muhimbili. Upumbavu.
Msiende tu kuuana, chonde chonde msiuane. Nyumba yenu uzeni, mtajua nyinyi mnavyogawana. Ili mradi tu mimi nitoke hapa nikasirike huko mbele ya safari. Huko kwa heri mkayapanga kama mnauza mjengo wa kwenu, nimeshaacha, nimeshajivua. Habari ya kuuana uana kupigana saa hizi imepitwa na wakati mwanangu, utajipatia kesi.
Mamdogo, wewe umeshindwa. Alifikia tu umempa hati, niachie mimi. Takuletea mna nini?
Msimamo wangu mimi uko pale pale. Ah.
Abdul, michezo ambayo unaicheza naijua. Hiyo michezo imefikia hatua hadi umemcheza mama mdogo amekupa hati ya nyumba. Abdul, mama yetu ameshakufa. Hakuna mtu ambaye alikufa akarudi. Abdul, nahitaji hati ya nyumba.
Sikiliza, huyo mamako mdogo sijamsikia bastola wala panga wala kisu wala kumletea wauni. Hati kaleta yeye mwenyewe kwa miguu yake.
Abdul, nahitaji hati ya nyumba.
Brother, nilichokuwa nakitaka nishakipata ndugu yangu. Si upo hapo.
Abdul, sitaki kuongea sana. Nahitaji hati ya nyumba.
Ndio nakwambia sasa uipati sasa.
Bwana mdogo, nahitaji hati ya nyumba. Dogo, nahitaji hati ya nyumba. Sawa?
Hati ya nyumba upati.
Abdul.
Yaani ungekuwa sio ndugu yangu, ningekufanya msukule pale getini. Ungekuwa unanifungulia geti pale brother. Kuwa makini, takupoteza brother.
Sikiza Abdul. Siku zote kichwa akishinda na jiwe, tabaki kwa jiwe tu. Abdul, naondoka hapa. Nikirudi tena, hii sura tena uiangalie tena kwa mara pili.
Oh, usinitishie bana, mimi na pesa wewe.
Nikija hapa huja kivingine hapo mdogo wangu.
Takupoteza.
Sawa?
Tena wewe sasa ninachokwambia wewe, nitakuja kuonesha kazi.
Sawa.
Nitakuja kuonesha kazi. Umecheza na moto ambao uchezeki kabisa, hata kama ni ndugu yangu, mimi nitakupoteza. Subiri uone kazi yake. Wewe unacheza na mimi? Wewe unanitafuta mimi? Wewe sikiliza sawa. Kwanza kilichokuwa kimebakia ni kusubiria mgao wako. Mgao wenyewe upati. Nakwambiaje mgao upati?
Sina haja mgao, ninachohitaji ni hati.
Nitakupoteza. Subiri.
Naondoka.
Nakwambia nimekupa masaya, masaya nakupoteza.
Nikirudi tena bwana mdogo. Yaani nikirudi hii nyumba inajenga kesho.
Wala asubuhi asubuhi unafagia. Na maskini wakiamka asubuhi asubuhi kufagia. Matajiri tukiamka tunawaza pesa. Shikamoo.
Mimi masikini unaniamkia wewe. Imefikia hivyo Abdul mimi kuniambia hivyo maneno hayo mimi.
Sasa wewe mdogo. Eh? Je, wewe mkubwa mimi nakushangaa sana. Unashinda kukaa nyuma ya mbunge. Sasa tukuite nani sasa? Wewe takataka omba omba wewe. Chokola. Sikiliza. Mimi siwezi sana kupiga tantalila nyingi. Mimi nishapata mteja wa nyumba. Na hela kashatia kwenye account. Kesho anakuja kuhamia na familia yake. Sasa wewe changanya mbaliga kula kwato. Haisi tumeelewana. Si fresh. Alidi.
Halo, mambo? Safi, umeshindaje? Safi tu, umeshatoka kazini? Ah, pole na kazi. Ah, asante. Vipi sasa kuhusu kesho? Ah, utakuja kunichukua? Wapi? Ah, sawa, haina shida. Kwa hiyo tutaongea baadaye basi. Ah, asante. Nakupenda pia. Baby, una malengo gani na mimi?
Yes.
Au unataka kunichezea tu? Maana toka tumeanzisha mahusiano sijawahi kusikia neno lolote kuhusu.
Ondoa shaka kuhusu hilo baby. Nakupenda, ndio maana uko na mimi. Sawa.
Lakini hujawahi kuongelea chochote kuhusu ndoa, kuhusu kwenda nyumbani kujitambulisha. Hujawahi.
Ni kweli, lakini na mkakati kati ya kesho au kesho kutwa tamtuma mtu mshenga apeleke barua nyumbani kwenu ili kufanya taratibu zote kwa ajili yako. Sawa.
Lakini inawezekanaje kesho kesho kutwa wakati nimekuambia leo?
Umeniambia leo, lakini niliwaza muda sana, kwa sababu nia yangu ingekuwa kabisa uwe mke wangu, uwe mama mbunge. Sawa? Kwa kuwa na amani baby, sawa? Sawa?
Chibubute chibubute mwele mwanangu chati uhoba nimelima shamba miewe chakupata kuna we nimeoa mke miewe mtoto mkukute.
Karibu.
Asante mganga. Asante mganga Nyenze. Nimekuja kwako nina shida.
Nimeiona shida yako, nimeiona,
Nahitaji kiti cha ubunge.
najua, naelewa. Shika ili pembe. Umeliona hilo pembe?
Tawile.
Wewe unataka ubunge
Tawile.
na utapata,
Tawile mganga.
wananchi watakukubali.
Tawile.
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 Sawa, lakini masharti yake uzingatie.
Sawa sawa. Nipo tayari kwa sharti lolote utakalonipa mganga. Niko tayari. Nipo tayari kutoa roho ya mtu yoyote.
Nitakupa masharti.
Tawile.
Nahitaji mtoto mbichi, naizungumzia kigoli.
Tawile. Tawile.
Ukate maziwa yake
Tawile mganga, tawile.
na sehemu zake za siri chini.
Tawile mganga, tawile.
Ulete hapa. Sema tawile.
Tawile.
Unaupata ubunge wewe. Ah, kijana wewe.
Mama we kaingia mwali Loga we mama we.
Utafanikiwa.
Sawa sawa.
Jete pembe. Umeiona hii? Shika mikono miwili wewe.
Tawile.
Hiyo utaweka kwenye wallet.
Tawile mganga.
Hii ndio inabeba wananchi wote.
Tawile mganga, tawile.
Watakukubali kwenye kampeni zako.
Tawile.
Usiitoe hiyo. Umeelewa?
Tawile.
Ila iwe siri yako.
Tawile mganga.
Ikijulikana watakunyonya damu mizimwi.
Tawile, tawile mganga, tawile.
Nakupa siku 3.
Tawile.
Waweza kwenda.
Sawa sawa mganga. Shukrani sana mganga.
Haya, nenda wewe.
La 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 lo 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 lo. Tawilema.
Hatafanikiwa tu.